Kumbe unapaswa kuwa makini kwenye safari ya maisha yako, usije ukajifungamanisha na mtu mwenye roho ya mkwamo. Kwenye safari ya maisha yako, safari ya kibiashara, kwenye safari ya elimu, ama wewe ambao unatamani kuingia kwenye ile familia ili kuoa ama kuolewa, angalia ndani ya hiyo familia, alafu fanya maamuzi. Halo, unaweza kujifungamanisha na mtu, kumbe kwenye ulimwengu wa roho anamilikiwa na roho ya mkwamo. Leo ninaachilia neema ya kufunguliwa kwa jina la Yesu, na neema ya Bwana ikuletee watu sahihi kwa jina la Yesu.